Bwana Lameck Lawi na Coastal Union wapo kwenye mchakato wa mwisho wa kukamilisha vibali vya beki huyo kusafiri kuelekea nchini Ubelgiji au Belgium, ambapo inatarajiwa atajiunga na klabu inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Imeelezwa hivyo kwamba hiyo klabu inaitwa KAA Genk, ambapo inamhitaji beki huyo wa katikati Lameck Lawi, na si kama taarifa ya kwanza ilivyokuwa inadai kwamba ataenda kucheza Simba Sport Club, na kama Simba ambavyo waliposti kwamba ataenda kucheza kwenye klabu yao. So taarifa zimebadilika ghafla na kwamba Coastal Union wapo kwenye hatua nzuri ya kumpeleka huyo beki huko Belgium. Taarifa inaendelea kwa kusema wagosi wa Kaya inaaminika kuwa watakunja kiasi cha euro 100,000 kwenye biashara hiyo, ikiwa ni sawa na milioni 287 za Kitanzania, huku wakiweka kifungu cha own release, ikiwa na maana watakunja pesa nyingine endapo Genk watafanya biashara nyingine ya kumuuza mchezaji huyo. So hizi ni habari ambazo zimetokea muda sio mrefu, nimezipata muda sio mrefu na ni za kuaminika kabisa. Zipo wazi kwamba Lameck Lawi hatacheza Tanzania tena na wala hatacheza Simba kwa sababu biashara yao na Coastal Union ni kama ilivunjika pale ambapo Simba walienda kinyume na makubaliano ambayo waliyaweka na timu hiyo ambayo inamiliki sasa hivi mchezaji huyo ambao ndo Coast Union. So habari ndo hiyo kwamba KAA Genk ya huko Belgium imeshamnunua huyu mchezaji, na hapa sasa hivi wanashughulikia passport zake za kusafiria ili kuweza kwenda kuungana na klabu hiyo. So hizi ni habari ambazo sidhani kama zitakuwa nzuri kwa mashabiki wa Simba na wanachama wa klabu hiyo, kwa sababu mapema tu huyu Nice ndo alikuwa mchezaji ambaye alikuwa mapema sana kutambulishwa na klabu ya Simba, japo ilitambulishwa kama tangazo tu, hakuwa na picha yoyote ambayo huyu mchezaji amevaa jezi ya Simba, lakini wao wakatambulisha hivyo kwamba wamemsajili. Na kabla ya hapo hawa Coast Union wakaja kucomplain kuhusiana na huu usajili. So hizi ni sajili ambazo zinaendelea hapa Tanzania, lakini ni vitu ambavyo ni vinasikitisha, lakini ndo hivyo, kwa sababu hizi ndo timu zetu. Japo tuliamini ndio anaweza kaenda kucheza Simba kwa sababu ya ukubwa wa klabu hiyo, lakini pia mahusiano walionayo klabu ya Simba na Coastal Union, lakini biashara imekuwa tofauti kabisa, na mchezaji huyo ataenda, yani imeshakamilika kabisa. So ni swala la muda tu kusubiri hizo passport zikamilike na huyo mchezaji akaungane na KAA Genk huko Belgium. So ni habari nzuri kwa Watanzania kuendelea kuongeza wachezaji wa Kitanzania wanaocheza nje kwa ajili ya kuitengeneza klabu yetu ya taifa, ya Taifa Stars, ili izidi kuwa na upana wa kikosi, kwa sababu tuna ufinyu sana wa wachezaji wanaotoka Bongo au Tanzania kwenda kucheza nje. So hili nalo ni la kusifia, japo litawaumiza mashabiki wa klabu ya Simba kwa upande mwingine, lakini uhalisia ni kwamba tuenjoy, kwa sababu mchezaji wa Kitanzania anapoenda kucheza nje ni vitu vingi anaviongeza. Kama tunavyojua wachezaji wa nje au macoaches wa nje, lakini pia environment za abroad huko zipo very very familiar na wachezaji, kiasi kwamba mchezaji anaweza aka attain kitu fulani hivi ambacho ni kizuri au akawa ni bora zaidi, kama tunavyomuona Mbwana Samatta anacheza nje, amecheza nje sana, so hata akija kwenye timu ya taifa ni vitu vingi sana ambavyo anaviweka kwenye hiyo klabu. So na hii siri ni jambo jema, tumtakie tu kila la heri Lameck Lawi. Na hivi tunavyozungumza hivi sasa hivi yupo kambini, yupo kwenye kambi ambayo inaendelea huko Tanga, na timu yake ambayo ndo inamiliki mpaka sasa hivi Coast Union. Yupo kambini huko anaendelea kufanya mazoezi na wenzake huko akijiandaa na safari ya kwenda Belgium. So habari ni hiyo, nimeona ngoja nikuletee ewe mfuatiliaji wa channel yangu ya Enoiz Media. So hii ni habari ambayo ni confirmed. So usije ukababaika ukaletewa taarifa nyingine kwamba sijui Simba Watafanya nini au Yanga au sijui nani watamchukua Lameck Lawi. Lameck Lawi is for abroad, is for abroad only, not for own country. So huyu Lameck Lawi hatutakuwa naye hapa sasa hivi kwa kipindi ambacho kijacho cha msimu ujao. So huyu tutakuwa tunamuona tu kwenye mechi za Taifa Stars akiwa anacheza, kwa sababu kuna possibility sana akafanikiwa huko, kwa sababu ndio kuna vipimo vya afya na mambo mengi mengi, lakini tunaamini atafanikiwa katika hilo na tunamwombea mazuri mengi ya kufanikiwa huko aendako.